Mambo ya Amerika kuja kuleta quarantine time hatutaki.
Kabisa.
Hiyo vitu hatutaki kama Kenya. Kwa sababu kama wanasema kwamba inashughulikia Muamerika, je, mimi Mkenya nikipatikana na hiyo ugonjwa ya nini?
Wapelekwa Amerika.
Ya Ebola. So nani mimi nitatibiwa wapi? So mzungu anataka kubenefit wakati Mwafrika ama Mkenya hawezi benefit. So kama wanataka kuleta quarantine Kenya, ambayo nimesikia ya kwamba sijui fununu, sijui iko Laikipia. Kama iko Laikipia, wakubali Mkenya yote ambaye itakayepatikana hiyo Ebola pia atakuwa katika hiyo quarantine camp. Hiyo hatuwezi kubali. So kama wanataka Mheshimiwa Rais awapee kambi mahali watajenga mahali ya quarantine zao, wakubali pia Mkenya pia akipatikana ugonjwa hiyo akae hapo. Na kama ni watu wa Amerika tunasema ni tawe, hatutaki kitu kama hiyo.
Waende huko.
Waende kwa Amerika. Watu wanatupea loan na masharti. Wanatudhulumu kama Waafrika. So mimi napenda ujasiri ya Mheshimiwa Rais. Hatujawahi kuona rais mjasiri kama William Ruto. William Ruto kitu kile ambaye atakwambia kwa macho yako. Hata juzi aliambia Macron hapa ya kwamba tunakopa deni kwenu, lakini masharti ni mengi, riba ni mengi na pesa hizi ni zetu.
Wapunguze.
Hiyo ndio rais tunataka, mtu ambaye ana ujasiri.
Sio puppet.
Si mtu ambaye anapelekwa left, right and center. The first time tumeona Macron amekuja Kenya. Kenya haikuwa colonized na French.
France.
Ilikuwa imecolonized na British, England, but Ruto amemconvince akaleta kongamano Kenya. Kwa sababu gani? Kuna manufaa Ruto ameona lazima apate. So wewe kama uko hapa unapiga kelele, oh Ruto that, my friend. The first umechagua rais ambaye ako na network. Ruto is a networking president. Na Ruto kuna maono mazuri. Ijapokuwa wale wakora walitangulia kukula pesa yetu. So wameacha shimo mingi ambayo Ruto anajaza. So tupe Mheshimiwa Ruto time. Ruto anatupeleka mahali mzuri. So mtu akilalamika tuambie kwa nini hutaki SHA. Tuambie kwa hii ndio story ambayo inafanya sitaki SHA. Mimi sitaki hii, tuambie sababu yenye unataka affordable housing. Usi vitu unapinga tu kiholela. Affordable housing imebadilisha sura ya Northeastern, imebadilisha sura ya Kwale County, imebadilisha sura ya Western Region. Mahali kama Bungoma, mahali kama Kakamega, mahali kama Busia yenye ilisahaulika but ni border point ambayo kuna pesa. Saa hii affordable housing inainuliwa. Ikiinuliwa inamaanisha networking ya mambo ya environment hapo itakuwa imebadilika. Lazima tufanye siasa ya maendeleo, si ambayo inafaidi watu wachache. Kama kuna rais ambaye anapeleka maendeleo bila ubaguzi, Mheshimiwa William Ruto. Hii ndio serikali daktari hagomi. Hii ndio serikali walimu hawagomi. Hii ndio serikali kila mtu ako sawa. Then mtu atakuambia kwamba ati William Ruto ni mbaya, tufanye siasa ya kipindi. My friend, we will defend William Ruto kwa zile vitu amefanya vizuri. But mahali akikosa tutamrekebisha kwa sababu ni kiongozi wetu.
Hiyo ni ukweli.
Hatutakuwa puppet. Tunaelewana? Rais akikosa tunaambia Mheshimiwa Rais hapa umekosa. But for now rais ako katika kwenye njia mwafaka. So wewe mnamkosoa rais, tuambie unataka kutoa Ruto ndio ufanye nini? Hiyo ndio tunataka kujua. Si ati unatoa Ruto kwa sababu ni one term, kwa sababu ametoa mtu wenu kazi. Si ati unataka kutoa Ruto kwa sababu amemnyima tenda. My friend, hii ni Ruto na aliwaambia mapema kabla chaguliwe, yeye si mtoto wa tajiri. Yeye ni maskini, lazima atumikie maskini. So mimi nataka kuambia wanabunge tufanye siasa ya maendeleo. Kisumu tunaenda, hiyo ni kitu ambayo iko 100% tunaenda Kisumu. Therefore, tujipange. Tufanye siasa ambayo inafaidi sisi wananchi kama bunge la mwananchi. Hapa discussion ni politics, social and economic. Hizo ni vitu ambavyo lazima tukubaliane nazo. Huwezi fanya siasa kama wewe ni maskini.
Hiyo ni ukweli.
Yeah, huwezi fanya siasa kama maisha yako pia imeelemewa. So lazima tufanye siasa ambayo inatujenga sisi wote. The end of the day tunajua nini tunataka. So asante sana wana media, umekaribishwa. Tembeleeni, bunge inaanza 5, ikifika saa 1 tunafunga. So asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana.